Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 14 ya mwezi wa kwanza 2025. Nikukaribisha tuweze kujuzana yale makubwa yote yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na kimataifa. Na hapa tutakwenda kuchambua habari zote kubwa za kimichezo kutoka nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusa siku hii ya leo ni kuhusu tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku pia tukigusia ishu ya Che Fondoh Malone kuonekana michezo mitatu mfululizo akichoma, yani akiweza kuwapa nafasi wapinzani kufunga magoli ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa amewekewa kikao kizito, huku mabosi wakianza kuhaha kwa ajili ya kumtafuta mrithi wake haraka iwezekanavyo, kwa sababu mchezo dhidi ya Constantine alihusika katika goli ambalo Simba alifungwa, lakini pia akaja akahusika katika goli ambalo Simba alifungwa jijini Dar es Salaam dhidi ya Faxien, lakini pia juzi akahusika kuchoma katika goli ambalo Simba alifungwa dhidi ya Bravos de Maquis. Unaambiwa kikao kizito, huku mabosi wa Simba wakiendelea kuhaha kwa ajili ya kumtafuta mrithi wa Che Malone, huku wakihitaji Che Malone abadilike katika aina ya uchezaji wake. Lakini pia tutakwenda kuangalia kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young African. Unaambiwa kocha Sead Ramovic mambo yameanza kujipa huko baada ya kikosi chake kuanza kushinda katika michezo ya ugenini pamoja na nyumbani baada ya kuwafunga Al Hilal Omdurman kule nchini Mauritania. Tutakwenda pia kuangalia mbinu pamoja na namna kocha wa kikosi cha Yanga anakitumia kikosi hicho, anatumia wachezaji wake kwa ajili ya kuunda kikosi kingine kizuri zaidi kwa ajili ya mashindano ambayo Young African anashiriki msimu huu 2024 25. Na hayo ni machache hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini habari kubwa kule barani Ulaya, EPL yani ligi kuu pale nchini Uingereza, siku hii ya leo inarejea na kesho pia itachezwa michezo kadha wa kadha. Nitakwenda kukujuza siku hii ya leo ambayo itakwenda kuchezwa huko katika ardhi ya Malkia. Lakini pia tutakwenda kuangalia tetesi za soka na tetesi za usajili kule kule barani Ulaya. Hayo yote tutakwenda kuyagusia katika gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Raia Mzalendo, gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Fake Pevu, lakini pia gazeti la Tanzania Bora, bila kusahau gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga na gazeti la Mwana Spoti. Wanakwambia wao kazi yao kubwa ni kukata kiu ya michezo na burudani. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa ukurasa wake wa mbele kwanza inamuonyesha kocha mkuu wa kikosi cha Young African Sead Ramovic, lakini pia ikionyesha msimamo wa kundi A kwa klabu bingwa barani Afrika, na habari ikikwambia njia hii hapa, Ramovic apiga mkwara awataja mastrika. Unaambiwa njia hii hapa kwa kikosi cha Yanga kuelekea katika hatua ya robo final klabu bingwa barani Afrika, huku njia yao pekee ya kufuzu katika hatua hiyo ni kumfunga MC Alger katika mchezo wa mwisho ambao utapigwa jijini Dar es Salaam. Na kundi A klabu bingwa barani Afrika, Young African yeye yupo nafasi ya tatu, michezo mitano alama 7, huku nafasi ya kwanza ni Al Hilal michezo mitano alama 10, nafasi ya pili MC Alger michezo mitano alama 8, huku TP Englebert Mazembe wao wakiburuza mkia michezo 4 alama 2. Lakini unaambiwa siku hii ya leo Serie A yani ligi kuu pale nchini Italia itaendelea, ambapo Atalanta atakuwa akimenyana dhidi ya vibibi vya Turin yani Juventus majira saa 4 na dakika 45.
katika uwanja wa West, ambapo ligi kuu nchini Uingereza pia siku hii ya leo itarejea mchezo mkali, mchezo wa hatari utakuwa ni kati ya Nottingham Forest ambaye yupo nafasi ya pili dhidi ya Liverpool ambaye yeye yuko nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza. Lakini mchezo mwingine ni Chelsea katika uwanja wa Stamford Bridge dhidi ya Bournemouth. Lakini pia nyuki wa Uingereza hawa ni Brentford watakuwa nyumbani kualika Manchester City. Lakini pia kesho kutakuwa kuna mchezo wa Everton dhidi ya Aston Villa, lakini pia Crystal Palace dhidi ya Leicester City, bila kusahau Newcastle United dhidi ya Wolverhampton and Albion. Lakini pia habari nyingine kubwa kutoka ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa mabao Simba yana kitu, Operation Luanda yaibua ishu nidhamu yatajwa. Huku katika kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, Simba yeye yupo nafasi ya pili baada ya kucheza michezo mitano alama 12, lakini nafasi ya kwanza ni Constantine, yeye michezo mitano alama 12. Simba nafasi ya pili michezo mitano alama 10, lakini Constantine michezo mitano alama 12, huku Bravos wao michezo mitano alama 7, Faxieni wao wakiwa hawajapata goli hata moja mpaka sasa. Na michezo mingine ligi kuu pale nchini Uingereza, West Ham atakipiga dhidi ya Fulham, lakini pia Arsenal the Gunners yeye atakipiga dhidi ya Tottenham Hotspur. Mchezo mwingine mzuri mkubwa wa kuvutia. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa anakuambia CAF ya mteua Ngasa kuchezesha draw ya CHAN, lakini Engineer Hersi rais wa soka Mauritania uso kwa uso, huku Simba kumweka kikangoni Che Fondoh Malone baada ya kusababisha timu hiyo ku concede, yani kufungwa magoli katika michezo mitatu mfululizo ambayo Che Malone amecheza, huku yeye ndiye akihusika moja kwa moja kuichoma Simba. Makosa binafsi yamehusika na kuisababishia matatizo Simba na kufungwa goli. Naambiwa amewekwa kikangoni na mabosi ya Simba, huku akiendelea kuhaha kwa ajili ya kumpata mrithi wa Che Fondoh Malone. Lakini kuelekea kumpata mrithi wa Che Fondoh Malone, Simba Sports inatajwa kuwahitaji nyota kadhaa, ambapo Karim Kimvuidi kutoka Orlando Pirates naye anatajwa, ambaye ana uwezo wa kucheza katika eneo la kiungo, mshambuliaji pamoja na winga zote za kushoto na kulia. Lakini pia Feisal Feitoto naye pia katika rada za Simba Sports, na safari hii unaambiwa anazungumza moja kwa moja na boss, huku unaambiwa kiasi kitita cha milioni 600 kikihitajika pale Chamazi kwa ajili ya kumngoa, lakini Simba wao wanahitaji kumchukua na kulipa kwa mafungu pesa hiyo kwa miaka mitatu, kila mwaka milioni 200, milioni 200 na milioni 200. Hizo ni baadhi tu ya tetesi za usajili na tetesi za soka kutoka ndani ya Simba Sports Club. Ukiachana na ile ya Pacome Zuzu mkataba wake kuelekea mwishoni, Simba nao pia wanaambiwa wameanza kutia chokochoko kwa ajili ya kuwashitua, je, kama watamuongeza mkataba au la Simba wa Mnase. Na habari nyingine anakuambia Zanzibar Heroes mabingwa Mapinduzi Cup 2025, lakini Yanga yaapa kufa na MC Alger kwa Mkapa. Lakini mabosi Simba wataka kikao na Che Fondoh Malone baada ya makosa binafsi kuendelea kuigharimu klabu hiyo hasa katika michezo ya ugenini. Eli Kichele atambulishwa Nigeria, lakini beki la maana aanza kazi Azam FC. Na gazeti la Tanzania Bora habari kubwa nakuambia Simba cheko tupu kafu yatoa tambo za kibabe baada ya kufuzu katika hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Ramovic anajitapa hapa, unaambiwa kocha Said Ramovic wa Young African anaendelea kujitapa baada ya kikosi chake kuonekana kuendelea kubadilika siku kadri ya siku na kuendelea kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani lakini pia ugenini. Pep Guardiola kumbe ni mbishi, huyo ni kocha mkuu wa kikosi cha Manchester City, naambiwa ni mbishi, na siku hii ya leo atakuwa uwanjani kumenyana dhidi ya nyuki wa Uingereza yani Brentford. Lakini pia gazeti la Fikra Pevu habari kubwa anakambia Baleke aishika pabaya da Young African, lakini Che Malone angua kilio Simba baada ya makosa yake binafsi kuendelea kuigharimu klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini gazeti la Jamvi la Habari habari kubwa anakwambia Ibenge amezea mate Pacome. Huyo ni kocha mkuu Wa kikosi cha Al Hilal anakuambia amemezea mate Pacome baada ya Pacome kuendelea kufanya vizuri katika kila mchezo na kiwango chake kuendelea kuwa bora. Lakini Fadlu amkingia kifua Che Malone baada ya makosa yake kuigharimu timu. Kocha Fadlu ameendelea kumtetea kama kocha wake mkuu. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa anakuambia Yanga yatoa ramani kutinga robo final, huku njia pekee ya wao kutinga katika hatua hiyo ni kumfunga MC Alger katika dimba la Mkapa. Samia aipongeza Yanga Simba Zanzibar Heroes. Lakini gazeti la Uhuru habari kubwa anakuambia Barcelona mabingwa kombe la ligi baada ya kumpiga Real de Madrid goli 5-2. Lakini Simba kubeba zaidi ya shilingi bilioni 1 CAF baada ya kutinga katika hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Na gazeti la Raia Mzalendo habari kubwa nakwambia Che Malone aomba msamaha Simba Sports. Lakini Engineer Hersi akutana na rais wa soka Mauritania, Gasa kuchezesha draw ya CAF. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa nakwambia Ibenge asikitishwa kikosi chake kupoteza mchezo dhidi ya Young African. Lakini Mrisho Ngassa McDonald Mariga kushiriki draw ya CAF. Bwana, haya ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Asante na nikutakia siku njema.